Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kila kazi duniani inatakiwa mvuto ili uweze kufanikiwa. Kazi yoyote ambayo mwanadamu anaifanya, ikiwa kazi hiyo haina mvuto, basi kazi hiyo ni sawasawa kwamba hakuna kazi. Na kazi yoyote ambayo yenye kukuletea riziki, kazi hiyo inatakiwa iwe na mvuto. Isipokuwa na mvuto, basi kazi hiyo huwezi kuona manufaa ya aina yoyote. Leo kuna watu wengi wana biashara lakini hawana mvuto. Wana biashara kubwa kubwa lakini hawana mvuto. Wamefungua sehemu mbalimbali, wanajishughulisha katika utafutaji wa pesa lakini hawapati wateja. Wateja wakija wanaulizia, wakiulizia bidhaa, wanaishia kuzishika zile bidhaa na kuondoka katika eneo husika bila ya yule ambaye muuzaji kuweza kufaidika na pesa za wale wateja. Kwa hivyo unapofanya biashara aina yoyote au unapofanya kazi ya aina yoyote ukakosa mvuto, basi umepata hasara kubwa sana katika kazi hiyo. Kwa hivyo ni lazima tuweze kuelekezana njia za kuleta mvuto katika kazi yoyote au katika jambo lako lolote ambalo unalolifanya. Lazima ujue kwamba ili jambo nalolifanya mimi lina mvuto wa aina gani au litakuwa na mvuto wa aina gani, au unafanyaje ili liwe likubalike na liwe na mvuto. Kwa hivyo sasa kuna mvuto ambao ni mvuto katika biashara, na kuna mvuto kama mvuto wa mtu katika mambo yake yeye mwenyewe ya kimaisha. Kwa mfano kuna wale mabinti ambao wanahitaji ndoa lakini hawaonekani kabisa. Utaweza kukuta kwamba wale mabinti wana tabia nzuri, unakuta binti ni mzuri, lakini pia na tabia yake pia nayo ni nzuri, ana kila aina ya sifa, lakini hana mvuto, hana mvuto. Ni mzuri, unaweza ukawa mzuri alafu pia ukakosa mvuto. Kwa hiyo haimaanishi kwamba ukiwa mzuri unaweza ukawa na mvuto. Unaweza ukawa ni mzuri na hakuna mtu ambaye ni mbaya duniani, watu wote ni wazuri, lakini pia unaweza ukawa hauna mvuto. Kwa kuna mvuto wa biashara, kuna mvuto pia katika upande wa mahusiano, na kuna mvuto pia katika kazi ofisini. Yaani ukiwa pale ofisini, wewe kama umeajiriwa au kama wewe ni bosi, sasa unataka uwe na mvuto kwa wale wafanyakazi wenzako au wafanyakazi wako, kuwa na mvuto. Kuna mabosi leo ni mabosi lakini hawasikiliziki. Yaani ni bosi lakini bosi kama vile pale kazini anaonekana kama vile yani ni mtu tu hivyo kawaida, hana haiba wala hasikilizwi. Na kuna wafanyakazi leo wanatumikia katika maofisi mbalimbali, hawana mvuto wa aina yoyote. Yaani wana miaka mingi wako pale, wanakuja watu wanapandishwa cheo, wenyewe wako pale pale. Wanakuja watu wanapandishwa cheo, lakini wenyewe wako pale pale. Kwa hivyo sasa ni lazima utafute mvuto. Kuna watu wanafanya biashara pia kubwa kubwa, mtu anauza spare, mtu anauza vitu mbalimbali vyenye gharama kubwa, lakini unaweza ukashangaa kwamba hana wateja kabisa. Lakini kuna mtu mwingine anafanya kazi ndogo tu, kazi ambayo inawezekana mtaji wake ukawa ni mdogo sana, kama kuuza karanga, kuuza njugu, kuuza labda viatu, lakini mtu huyo akawa na wateja wengi kuliko wewe ambaye una pesa nyingi, unaenda kuchukua vifaa China, unaenda kuchukua spare Ujerumani, unaenda kuchukua vitu mbalimbali katika nchi mbalimbali kuja kuleta, lakini vinaishia kukaa ofisini, hakuna mtu yeyote anavyoulizia na wala huuzi chochote. Kwa hiyo hapa kinatakiwa ni mvuto, uwe na mvuto. Sasa hapa nashindwa kueleza au nashindwa kujua kwamba nieleze mvuto katika upande wa mahusiano au nianze na mvuto katika biashara au nizungumzie tu mvuto kiujumla. Yako mambo ambayo unaweza pia ukafanyiwa ukawa na mvuto katika mwili wako. Yako mambo sisi katika elimu zetu kuna baadhi ya watu tunawafanyia mambo Wanakuwa na mvuto katika mambo yao. Lakini kuna mengine pia unaweza ukajaribu hata wewe pia ukayafanya kuleta mvuto katika mwili wako. Kama huwezi kuyafanya, basi itabidi uweze kufanyiwa ili upate mvuto katika kile ambacho unachokusudia. Lakini kitu cha kwanza ambacho ni muhimu ni kuuweka mwili wako katika hali ya mvuto kabla ya kuleta mvuto wa kitu husika. Yaani we mwenyewe kwanza uwe na mvuto. Sasa unaanzaje kuwa na mvuto? Mtu ataniuliza hivyo. Yako matalasimu ambayo unaweza ukawa nayo katika mwili wako. Yaani yale matalasimu yanakuwa yameandikwa, ni elimu maalumu ya kitiba. Unaweza ukawa nalo lile talasimu katika pochi yako, ikawa ni sehemu ya mvuto. Lakini pia kuna baadhi ya dawa za Kiarabu za kukoga, kuufanya mwili wako unakuwa na mvuto. Lakini pia zipo dawa hizi za Kiafrika, dawa zetu za mitishamba ambazo pia unaweza ukakoga ukatia mvuto katika mwili wako. Kwa ziko za Kiarabu na zipo pia hizi ambazo ni dawa za kienyeji. Kwa hivyo inatakiwa uzipate zote mbili, upate huku na upate na huku. Lakini kuna watu ambao wao hawataki madawa ya kukoga, madawa haya ya Kiarabu, wao wanataka njia tu nyingine tofauti za kuleta mvuto. Zipo njia pia za visomo. Unaweza ukatumia visomo mbalimbali kwa ajili ya kuleta mvuto katika mambo yako ya kimaisha, ya kibiashara, ya kikazi. Na katika huo mvuto katika upande wa visomo kuna Suratu Twaha. Hii Suratu Twaha ina taratibu yake ya kuweza kuisoma ili kuleta ule mvuto katika mambo yako. Suratu Twaha, Suratul Inshirah, Alam Nashrah, kuna taratibu zake za kusoma na kuna vifaa vyake maalumu. Aidha unaweza ukasomewa au wewe mwenyewe ukafanya. Basi ukifanya hivyo ndugu yangu, kwa hizo taratibu nazokueleza, basi utaleta mvuto mkubwa sana katika mambo yako. Lakini pia kuna mengine tunaweza tukaelekezana pia katika mvuto. Unaweza ukachukua tunaita yai la kienyeji. Tafuta yai la kienyeji, yani lile yai la kienyeji, upate lile la kienyeji ambalo linajulikana kwamba hili la kienyeji. Maana kuna yale mayai mengine ni mayai ya kizungu, na kama hulijui hilo yai la kienyeji lilivyo, basi unaweza ukanitafuta katika namba yangu ya simu 0688 35 81 73. Nikuelekeze unatumiaje yai la kienyeji kuleta mvuto. 0688 35 81 73. Kwa wale ambao wapo katika nchi ya Kenya na wanataka kunipigia moja kwa moja, basi wanaweza kutumia pia nambari yangu ya Safaricom 0740099477. Nikuelekeze namna gani yai unaweza kutumia katika kuleta mvuto. Usisahau kusubscribe katika chaneli yetu kuangalia sehemu ya pili ya maelezo haya namna gani ya kutengeneza mvuto katika mambo yako. Chaneli yetu ni Bahari ya Tiba na Dua, Bahari ya Tiba na Dua. Ukiandika hivyo Bahari ya Tiba na Dua utaona kuna alama inakuja, icon ya blue. Basi hiyo ndio chaneli yetu, unaweza ukasubscribe na ukajifunza mambo mengi kuhusiana na elimu ya tiba pamoja na dua. Mvuto ndo kila kitu. Tazama sehemu ya pili ili ufahamu njia ya kujiondoa nuksi na kufungua mvuto katika mambo yako kwa kazi yoyote ile ambayo unaifanya. Na kwa wale ambao wanahitaji dua na visomo sehemu mbalimbali kote duniani, visomo vya mahaba, mapenzi, kuongezwa cheo kazini, kuondosha mashaitani, mahusiano, kumvuta mpenzi na kadhalika, na mambo mengineyo yote katika changamoto za maisha, basi tuwasiliane katika namba zetu hizo nilizozitaja. Ya WhatsApp ni 0688 35 81 73. Kama uko nje ya nchi utaanza na alama ya kujumlisha 255 alafu 688 35 81 73. Kwa Wale wenzetu jirani yetu katika nchi ya Kenya, basi wanaweza wakatumia kupiga moja kwa moja direct katika nambari yetu ya Safaricom 0740099477. Klipu hii isambaye kote duniani. Ni Maalim Darwesh kwa machache. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.